Ya njia ile ya haki alopewa na Karima, umepata mashabiki wang'ara dunia nzima, hivyo NURDEEN KISHKI katusi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Nilivyoanza niliwaambia leo ni siku ya furaha, na kila wakati ukienda mbele tunashuhudia kwamba kweli ni siku ya furaha, na tuna furaha sana leo kupata wageni. Alhamdulillah, tuliona ni Sheikh NURDEEN KISHKI na wenzake, na ghafla tunaona nyota nyingine, Sheikh anayependwa sana na wanawake kwa sababu watetea sana, na ana haki ya kuwatetea kwa sababu mara nyingi watu wakitoa mihadhara hulemea upande mmoja tu, wanawake ni hivi, wanawake ni hivi. Katoa muhadhara mzima wanaume 11 wasiofaa kupewa wanawake. Allah ibarik fi, Mungu amjaze kheri. Kwa hiyo ndio nikawaambia tuna furaha, na mimi natoa nasiha kwetu sisi kwanza mashaikh, sisi tukiwa hivi pamoja na tunapendana na tunatembeleana, tunawapa moyo pia umma na mujtama, wanaona raha mashekhe wetu wa kitu kimoja. Bila aksi waone tu kwenye shekhe huyu yamponda yule yamponda yule, tawavunja moyo hawa watu wetu. Tawapeni mfano mmoja tu, NURDEEN KISHKI, alhamdulillah tumekuwa mara nyingi pamoja, baina mimi na yeye tuna alaka kubwa, lillahi alhamd. Lakini tazama athari kidogo, shughuli zake nyingi, mimi zangu nyingi, ikawa kuna watu walifanya wasiwasi mpaka wanipigia simu, Sheikh, wewe na NURDEEN KISHKI mmeteta. Nikamuuliza kwa nini unasema hivyo? Asema hatuoni sana pamoja, nasikia wewe waja Dar es Salaam, sengine ufiki kule. Hii ni ishara kuonyesha watu wana hamu na wafuatilizie hata hatua. Kwa hiyo masheikh tuna hadhari hapa. Sisi sangine kukaa kando kando hivi tuwatia wenzetu wasiwasi. Juma Amir huja sangine akapita paka Mida kwa wazee kule nyumbani, akaenda akafanya umra Mida bila al-Kaaba. Almuhim, tuna furaha kubwa mgeni wetu wa heshima Sheikh NURDEEN KISHKI ambaye tulikuwa kwa mara ya kwanza pamoja katika ijtimaa, ingawa haikuwa kwenye holi hii. Allahu akbar, ilikuwa kwenye hall ya kuchangia hii markaz. Na nyinyi nafikiri mwakumbuka tulichangisha mpaka wanawake wakatoa madhahabu pia. Alhamdulillah, leo tuko kwenye holi ya markazi yenyewe. Allahu akbar, takbir! Leo tuko kwenye ile holi ya markazi yenyewe, lillahi alhamdu wal minna. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na pengine kama Nuruddin alikuwa hajaeleza, shekhe wetu ndio anamueleza kwamba bwana, hii holi ndio natija ya mchango wetu na ile fikra iliyokuwemo, na alhamdulillah sasa umekalia kiti, mbele yako kuna meza ndani ya holi ya Al-Hanifia.
Sitaki kuzungumza mengi, nitamkaribisha Sheikh NURDEEN KISHKI kwa yale aliyotuandalia, ila mara nyingi ndugu zake hawa wakijaribu kunifanyia taarifu kule kwao, kunifanyia kama kejeli kidogo kwa mimi mtu wa Mombasa kilugha hivi. Sasa mimi hupenda pia kidogo pia ni wachape kidogo, yani kama kulipiza, sababu niko nyumbani hapa. Hawa bwana takuambia ndugu zangu kina Sheikh Nur nani Juma Amir na kina Somo Bana na wengineo, hawa Tanzania wana lugha zao nzuri mashallah, lakini wana tabia wakisema waomba usishtuke. Sasa hivi karibu wasema twaomba, karibu nione haya, manake nafikiri wataka pesa, kumbe wao hata kitaka kumwacha mke pia mwambia naomba kukuacha. Kwa hivyo msione vibaya bana, tuwaeleza ili watu waelewe, msije mkaomba wakafikiri nyinyi hupenda kuomba, lakini ni lugha yenu. Polisi akitaka kukushika naomba kukushika. Faliyatafadhal mashkuran maajura.
Umeshika kama mtu abanisha na ukishika taji raha. Hajajipanga eh? Hajajipanga nini? بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo alivyotangulia kusema Sheikh Yusuf, Allah amhifadhi yeye pamoja na mashekhe na Waislamu wote kwa ujumla. Leo ni siku ya furaha, walima la, na kwa nini Isiwe siku ya furaha. Wakati leo sote tumo ndani ya jengo ya markaz miongoni mwa marakiz za Kiislamu, markaz ambayo takriban miaka mitatu minne kama sijakosea, tulikuwa pamoja katika kuifanyia harambee, na leo hii jengo ambayo tunaiona, in dalla ala shay inma yadullu ala atabarruat, ikijulisha kitu inatujulisha juu ya michango na kujitolea kwenu nyinyi akina mama wa Kiislamu wa jiji hili la Mombasa pamoja na akina baba. Saraha hapa hamna simu. Saraha ndugu zangu, nilipata kusikia ya kuwa ujenzi umeanza wa Markaz Al-Hanafiya na sasa jengo limesimama takriban ghorofa moja. Picha niliyokuwa nikipata si hii ambayo hivi leo nimeiona. Fahanian thumma hanian lakum ya ashaba Markaz Al-Hanafiya As-Samha, hongereni sana enyi watu na wamama wa Markaz Al-Hanafiya. Wallahi thumma wallahi, hiki ambacho kimefanyika mbele yetu ni mmoja katika sadaka ambayo itatufaa sote. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi anasema mambo saba yatamfuata mtu wake kaburini kwake baada ya kufa kwake. Mmoja katika mambo saba ni kujenga marakiz kama hizi, kutoa sadaka jaria. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kila Muislamu, awe mwanaume awe mwanamke awe mtoto awe mtu mzima ambaye amechangia kwa namna moja au nyingine markazi hii kufikia hapa ilipofikia, Rabbul Alamin ampe Jannat al-Firdaus al-A'la. Leo nataka niwaambie, na hii ndio anwani ya darsa yetu, Al-Hanafiyya hiya millatu abina Ibrahim. Al-Hanafiyya as-Samha, jina lenyewe ya markazi hii ni jina nzuri sana, ni jina ambayo imetokana na vitabu vya Kiislamu. Imekuja hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam suila, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, ayul adyani ahabbu ilayk, dini ipi unayoipenda, mila ipi unayoipenda, desturi ipi unayoipenda, thakafa ipi unayoipenda?
Katika mila na thakafa na desturi zote duniani. Akasema alhanafiya as-samha. Alhanafiya lughatan hiya almailu, wa shar'an almailu an ibadati al-awthani ila ibadati ar-rahman. Neno la alhanafiya maana yake kama kuipa mgongo ibada za kishirki, kuzikimbia na kwenda kuelemea ibada ya Allah jalla fi ula. Alhanafiya as-samha ni mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala, Mayahudi waliposema Ibrahim ni wa kwetu, na Manasara pia wakasema Ibrahim ni wa kwetu, Allah subhanahu wa ta'ala aliwapingia wote ya kuwa Ibrahim si wa kwenu. Ibrahim ni mtu wa Alhanafiya as-samha. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara anasema waqalat al-yahudu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul kunu hudan aw nasara tahtadu qul bal millatu Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Waambie kuweni Mayahudi au Manasara ndipo mtakapoongoka. Yani alhidayah ipo katika Uyahudi na Unasara kama walivyodai. Allah akasema hapana. Qul, sema ewe Muhammad, bal millata Ibrahima hanifan wama kana min almushrikin. Katika aya nyingine akasema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya, hakuwa Ibrahim Yahudi wala Mnasara, walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Ibrahim alikuwa ni Hanafi, walakin kana hanifan musliman, lakini Ibrahim alikuwa ni msafi aliyetakasika kutokana na ibada za masanamu, kutokana na ibada za shirki. Musliman, na alikuwa ni Muislamu. Wama kana min almushrikin, hakuwa miongoni mwa washirikina. Nabii Ibrahim alayhi salam ndio baba wa manabii, ndio baba wa aqida, ndio baba wa tauhid. Ni nabii ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amejalia mila yake kuwa mila iliyo bora kabisa. Pale aliposema katika maeneo mbalimbali ndani ya Qur'ani tukufu, Qul sadaqa Allahu fattabi'u millata Ibrahima hanifa. Qul sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Qul sadaqa Allah, sema hakika ya Allah amesema ukweli. Fattabi'u millata Ibrahima hanifa, fuateni milla ya Nabii Ibrahim, milla iliyotakasika iliyonyooka, milla isiyojua shirki wala ibada ya masanamu. Wama kana minal mushrikin, hakuwa Ibrahim miongoni mwa washirikina. Ndugu zangu kina mama, Wa Markaz Al-Hanafiya na wa marakiz mbalimbali, niambieni kati ya Nabii Ibrahim alayhi salam na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni nani aliye bora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Jawabu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huwa khairu khalqillah, ndiye kiumbe bora katika viumbe wa Allah. Wa huwa sayyidu sadat wa qaidu alqadat. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndio bwana wa viumbe wote. Anasema ana waladu sayyidi Adama wala fakhra, mimi ndiye bwana wa watoto wa Adam na sisemi haya kwa fakhri. Ndio imamu al-anbiyai wal mursalin, ndio raisi wa manabii na mitume. Lakini Ibrahim anashika nafasi ya pili baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pamoja na hayo yote, Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu An-Nahl anamwagiza, anamuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam afuate mila Nabii Ibrahim. Ukurasa wa mwisho katika Suratu An-Nahl, Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Thumma awhayna ilayka, kisha tukakuletea wahi weye Muhammad, an ittabi' millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Amepewa amri na agizo afuate mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Ibrahim hakuwa miongoni mwa wale waliokuwa washirikina. Ni nabii ambaye ni katika wale mitume watano ulul azmi al-khamsa. Katika suratu Al-Ahqaf aya za mwisho Allah anasema wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wala tastajil lahum, fanya subira kama walivyofanya subira wale ndugu zako wanne katika manabii na mitume ambao hawakuitwa ulul azmi al-khamsa isipokuwa ni kutokana na kazi kubwa walioifanya na subira kubwa walioamua kujipamba nayo. Nabii Ibrahim alayhi salam, miongoni mwa mitihani aliyoipata ni kugongana na baba yake mzazi, akawa ndiye mwenye kuabudia mstari wa kwanza katika kuabudia masanamu na kufanya shirki. Katika suratu Maryam Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza maeneo mbalimbali namna alivyokuwa akimwambia baba yake, ya abati lima ta'bud ma la yasma' wala yubsir wala yughni anka min Allahi shay'a, ewe baba yangu, kwa nini basi unaabudia kitu ambacho hakisikii, hakioni, hakina uwezo wa kukunufaisha chochote kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahman. Ya abati, ya abati, anatumia te ya hishma, tau ta'dhim, katika kumfikishia babake mzazi ujumbe wa tauhid na kumkataza shirki. Ndugu zangu, manabii takriban zaidi ya laki ngapi na mitume 25 waliotajwa ndani ya Qur'ani tukufu, wote hawa wamekuja kwa ajili ya kutufundisha tauhid na kutukataza shirki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a, mwabudini Allah msimshirikishe na kitu chochote.
Hal shirku mawjudun fi hadhihi al-umma? Pamoja na mitume 25 waliokuja wote kuja, wito wao ni moja, da'watuhum wahida. Shirki imepotea, imeondoka, au bado angali shirki ipo katika umma huu? Jawabu: ma zala wa sayadhallu ashirku ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Shirki ipo ndugu zangu, na itaendelea kuwepo. Katika suratu Yusuf aya za mwisho kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema: wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, wala wengi wao si wenye kumwamini Allah, wengi wao ni wenye kufanya shirki. Shirki ni katika madhambi makubwa, tena dhambi nambari moja kuliko madhambi yote. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika suratu Zumar ya kuwa shirki huharibu amali zote. Tena ilikuwa ni wahi na angalizo kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema: walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la'in ashrakta layahbatanna 'amaluk wa latakunanna min al-khasirin. Bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Walaqad uhiya ilayk, ama hakika umeletewa wahi wenye Muhammad, wa ila alladhina min qablik, na ikapelekwa kwa wale mitume wenzako kabla yako. Wahi hii inasema nini sasa? La in ashrakta, ay anta ya Muhammadu, ikiwa wewe Muhammad utafanya shirki. Billahi alaykum, hal Muhammad, hal yumkin an yushrika Muhammadun bi rabbih? Ndugu zangu kina mama, hivi yawezekana hata kwa bahati mbaya Mtume Muhammad kufanya shirki? La wallah, haiwezekani Mtume Muhammad kufanya shirki. Yeye ndiyo msimamizi mkuu wa aqida na tauhid, yeye ndiye mwalimu wa aqida na tauhid. Lakini Allah anamwambia walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk, ikiwa wewe Muhammad utathubutu kufanya shirki, la yahbatanna amaluk, amali yako yote nzuri itabatilika, itaporomoka, itaharibika. Wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa miongoni mwa wale waliopata hasara. Balillaha fa'bud wa kun min ash-shakirin, bali Allah peke yake umwabudie na uwe miongoni mwa wale wenye kumshirikisha. Katika suratu Al-An'am Allah ameeleza hata mitume wenzako wangenishirikisha mimi Mola wao, amali zao zote nzuri zingeharibika. Akasema walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun, na lau mitume wenzako wangefanya shirki kunishirikisha mimi Mola wao, lahabita anhum ma kanu ya'malun, basi amali zao zote nzuri walizokuwa wakizifanya zingelibatilika na kuharibika. Haiwezekani Mtume Muhammad kufanya shirki, haiwezekani mitume na manabii wote wa Allah kufanya shirki. Lakini maa hadha kulli, pamoja na yote hayo, Allah amewatahadharisha na shirki. Niambie mimi na wewe, tathmini inaonyesha wengi wetu tunamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wengine kwa kujua, wengine kutojua.
Wengi katika Waislamu tukisikia shirki tunadhani kuabudia sanamu, lakini shirki ziko aina nyingi ndugu zangu. Ibada zipo aina nyingi, na miongoni mwa ibada dua ni ibada. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu niombeni mimi Allah nami nitawaitika. Lakini leo wapo watu ambao wanamuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anapofunga safari mtu kutoka nyumbani kwake anakwenda chini ya mti mkubwa kabisa, mbuyu au mti gani, akapeleka sadaka zake, pesa zake, chakula yake, au akapeleka kwenye kaburi la kiumbe mwenzake, kisha akasema tuna matatizo moja mbili tatu. Hakika hii ni shirki iliyo wazi kabisa. Allah katika Suratul Ahqaf anasema in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, mkiwaomba hawawezi wakasikia dua zenu. Walau sami'u mastajabu lakum, na wakisikia hao maiti mnaowaomba kaburini, wakisikia pia mastajabu lakum, hawawezi wakawaitika. Wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum wala yunabbiuka mithlu khabir, na siku ya Kiyama watawaruka, watawakataa na shirki mliowafanyia, watakwambia ni mimi sijakwambia unishirikishe bwana, Allah yupo na shangaa ulikuwa unakuja kwangu. Ni katika Suratu Fatir, katika kitabu cha Allah Qur'ani tukufu. Leo kuonyesha kwamba wengi tunamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, istighatha ni ibada. Tunapopata matatizo watu wengi, mfano upo kwenye usafiri, ndani ya ndege, ndani ya boti, ndani ya gari, unasafiri unaelekea katika safari zako, kisha chombo kikapata matatizo, kikaleta misukosuko, tairi zikapasuka au inataka kupinduka, hamsikii watu wengi mule ndani wakichanganyikiwa? Wakristo watamwita Yesu, lakini wako Waislamu ambao kila mmoja atamwita mtu wake. Wako watakaosema mama, wako watakaomwita Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haifai kumuomba wala kumuita mtu yoyote yule, anayestahiki kuombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah katika Suratul Anfal aya nambari 11 alieleza namna Mtume Muhammad alivyopata dhiki katika vita vya Badr, kisha akanyanyua mikono yake mbinguni kumwomba Allah, akamwambia usipookoa, usipotupa ushindi leo, hautoabudiwa tena katika ardhi hii. Allah anasema idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin. Kumbukeni pindi mlipomwomba Mola wenu istighatha, dua ya dharura, dua ya shida, Allah akawaitika, akawaletea malaika 1000 kuwasaidia katika vita vya Badri. Naam, hakuna anastahiki kuombwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu kina mama wa Kiislamu, kuonyesha kwamba mtatuaji wa matatizo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Suratu Namli Allah anasema amman yujibu almutarra idha daa, ni nani wa kumwitika mtu mwenye matatizo pindi atakapomwomba kama si Allah? Katika Suratu Zumar Allah pia anasema alaysa Allahu bikafin abda, hakuwa Allah mwenye kumtosha mja wake mpaka mja anakwenda kwa wengine kwenda kuwaomba msaada. Ifike sehemu, ndugu zangu Waislamu, popote pale mulipo duniani, tuone haya sasa, turudi kwa Mola wetu, tuache kumshirikisha Mola wetu Allah jalla fi ula.
Leo tumekuwa Waislamu tuna imani ambazo si sahihi. Katika imani ambazo si sahihi, mpaka leo kuna Waislamu wanavaa mahirizi. Ukimuuliza anakuambia ni kinga. Mimi nataka nikupe challenge, itoe hirizi yako, kama uliifunga hapa itoe. Siku hizi kuna staili zinafungwa ndani huku ili isionekane, wanafichwa watu na Allah subhanahu wa ta'ala anaona. Alam ya'lam bi anna Allah yara, hajui kama Allah anaona. Hii hirizi uliopewa ikuokoe na matatizo. Mvua ikinyesha itupe kwenye mvua, alafu uona kama ina miguu ya kukimbia mvua, itaroa mpaka itaharibika. Au idumbukize ndani ya moto, alafu angalia inaweza ikajisaidia yenyewe. Kisha pata majibu ya kwamba ikiwa imeshindwa kujiokoa yenyewe haiwezi kukusaidia na chochote. Mtume alimwona siku moja sahaba amevaa chuma mkononi, akamwambia ma hadhihi, hii ni nini? Akasema min alwahina ya Rasulullah, huu ugonjwa ulioingia Madina kila mtu lazima aumwe, mimi nimevaa hii, ukivaa hii hauwezi kupata ugonjwa huu. Mtume akamwambia itoe haraka sana, fa innaka law mitta wa hiya alayka lan tufliha abada. Ukifa hali ya kuwa umeivaa hii, umauti umekufikia hali ya kuwa umevaa hii, huko uendako akhera, wallahi hautofaulu. Subhanallah, man allaqa tamima fala atamma Allahu lah, mwenye kuvaa tamima Allah hatomtimizia mambo yake. Katika riwaya nyingine, man allaqa tamima faqad ashrak, mwenye kuvaa tamima hakika huyu amemshirikisha Allah jalla ula. Leo mpaka watoto wadogo wanavalishwa hirizi. Wa Kiislamu, mtoto ana miezi miwili mitatu, mkononi ana saa ya kitoto. Unauliza, hii saa ya kitoto, mtoto naye aangalia time? Unaambiwa hapana, huu ni mvuje. Mvuje mnajua? Maana naogopa Kiswahili changu cha huko kama alivyosema shekhe hapa. Haya, kwa nini umemvalisha mvuje mtoto wako? Anasema wajua aini zimekuwa nyingi, kwa hivyo inamuokoa na aini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mwingine anamvalisha mtoto mpaka chumvi. Chumvi ni sehemu ya kuweka kwenye chakula, wewe unamvalisha mtoto wako. Kina mama, niambieni, mnapopata watoto kwenye mto, kwenye kichwa cha mtoto huwa mnaweka yai, alafu mnachora. Nini maana ya yai ile? Riziki ya halali, kwa nini unaiweka pale? Akwambia aini zote zinakimbilia kwenye yai lile, jicho la yai lile, kile kiini cha ndani ndo inadaka zile aini za watu. Subhanallah, hatuwezi kama umma wa Kiislamu wallahi kupata salama mbele ya Allah ikiwa bado miongoni mwetu kuna kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah katika Qur'ani tukufu anasema katika aya mbalimbali, katika suratul Hajj anasema hunafaa lillahi ghayra mushrikina bih waman yushrik billahi fakaannama kharra minas samaa fakaannama kharra minas samaa فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. Kuweni hunafa, watakatifu, wenye kujitakasa, wasiomshirikisha Allah. Kuweni wenye kukimbia shirki, kimbilieni kwa Allah. Waman yushrik billah, mwenye kumshirikisha Allah, fakaannama kharra min as-samaa, huyo ni sawa na aliyeanguka kutoka mbinguni. Billahi alaikum, niambieni, mtu akiwa juu ya ndege leo kisha akajirusha, atafika salama chini? Upepo utampiga mpaka atakuwa kama unga, hauwezi kupata hata mfupa wake.
Sasa Allah anasema mwenye kumshirikisha Allah ni sawa na yule aliyeporomoshwa kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Fatakhtafuhu at-tayru, ndege watamgombania, watamdonyoa, watamgonga, watamla. Au tahwi bihi ar-rihu fi sahiq, au upepo utampeperusha kumpeleka mahala palipo. Allah katika suratu An-Nisa sura ya 4 ameweka wazi ya kuwa mwenye kumshirikisha Allah hataona pepo yake. Aya iliyo maarufu, Allah anasema innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Hakika mwenye kumshirikisha Allah, Allah amemharamishia kuingia peponi. Mafikio yake ni moto, hatopata mtu wa kumnusuru huyo dhalim siku ya Kiyama. Katika sura nyingine Allah anasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Allah hatomsameh yule atakayemshirikisha, ama yuko tayari kumsameh yule atakayefanya madhambi mengine isiyokuwa shirki, lakini kwa wale awatakao yeye mwenyewe. Shirki ni balaa kubwa sana. Upo uwezekano mkubwa kabisa ukaenda peponi siku ya Kiyama, hata kama una madhambi kiasi gani, ili mradi katika madhambi yako yale yale hakuna shirki. Uwezekano wa kupata ofa, uwezekano wa kupata msamaha wa Allah wa wewe kuingia peponi pamoja na madhambi mengi utakayokuja nayo, lakini katika madhambi yale hakuna shirki, uwezekano wa wewe kusamehewa na Allah upo mkubwa sana. Katika hadithi al-Qudsi, ya ibn Adam law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani lam tushrik bi shay'an la ataituka biqurabiha maghfira. Ewe mwana wa Adam, utakaponijia siku ya Kiyama hali ya kuwa ardhi nzima umeijaza kwa madhambi, lakini katika madhambi yale hujanishirikisha, hakuna shirki, nami Allah nitakuja na msamaha mkubwa sawa na ardhi nzima. Lakini atakayekufa na dhambi moja ya shirki tu, hakika atakwama sana siku ya Kiyama. Lazima tuwe makini leo Waislamu, watoto wanavalishwa mahirizi, mtoto anawekewa yai pembeni. Hatuhami kwenda katika nyumba zetu. Leo tukijenga nyumba, mtu hahami kwenye kizingiti, lazima avunje nini? Semeni wenyewe, avunje nini? Nazi. Nazi ni chakula. Wala tusrifu innahu la yuhibbu almusrifin, ni haram kuvunja na kuitupa kama hivi ilivyo. Nani aliyekwambia vunja nazi? Kuna aya ya Qur'ani, kuna hadithi ya Mtume. Subhanallah. Wengine wanachinja mbuzi pale kwenye kizingiti, wengine wanarusha mchele, riziki inatupwa. Harushiwi mchele wala mtama ndege, bali wanarushiwa wanadamu. Hata leo watu wakioa kwenye harusi, bwana harusi na bi harusi, hata wazungu wamekuwa bora kuliko sisi. Wao wanawarushia maua yale mambo ya kizungu, sisi tunarusha mchele, riziki tunatupa. Lakini tuna itikadi zetu sisi ambazo si sahihi hata kidogo. Billahi alaikum, hata tukiapa sisi, kuapa tunajua kuapia, si wote wanaoapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Tasikia mtu mwingine akiapa anasema mama yangu vile, Ukirudi kwa Waarabu, anamwapia kichwa cha mtoto wake Sheikh kwamba waras iyali, waras iyali, na apa kwa kichwa cha watoto wangu. Kichwa cha watoto wako kimefanya nini? Hiki kichwa kinaweza kikasema mama muongo alifanya hivyo? Haiwezi kusema. Man kana halifan falyahlif billah au liyasmut, anayetaka kuapa aape kwa jina la Allah, kama hawezi anyamaze. Tukizungumzia shirki leo hapa, jinsi ilivyotanuka na kupanuka, muda unaweza ukawa mkubwa sana. Ukumbusho wangu, Alhanafiya samha hiya millatu abina Ibrahim. Hii jina la markazi hii Alhanafiya Samha, maana yake ni mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam, na ndio mila bora ambayo hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliagizwa na kuamrishwa afuate mila ile Nabii Ibrahim alayhi salam. Katika Sura al-Baqara, yoyote mwenye kukataa kufuata na mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam, huyo ni mpumbavu wa nafsi. Waman yarghab an millati Ibrahim illa man safiha nafsahu walaqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina as-salihin. Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin. Na ni nani wa kukataa mila ya Nabii Ibrahim isipokuwa huyo ni mpumbavu wa nafsi? Kwa hivyo markazi hii tutarajie kheri nyingi kutoka kwake. Markazi hii iwe markazi yenye kufundisha tauhid al-khalis, al-aqida as-sahiha as-salima, aqidatu abina Ibrahim alayhi wa ala nabiyina Muhammadin afdalu salati wassalam. Kwa sababu jina ambalo tumelichagua, mashaallah tabarakallah, ni jina zuri sana. Alhanafiya as-samha maana yake ni mila ya Nabii Ibrahim. Alhanafiya as-samha maana yake ni dini ya Nabii Ibrahim. Alhanafiya as-samha ni chaguo la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhanafiya as-samha maana yake kukimbia shirki, kukimbilia kwa Allah jalla fi'ala. Wangapi wanataka kufaulu siku ya Kiyama? Taban nawaona mimi peke yangu, kamera hizi hazijawageukia. Anaitaka kufaulu siku ya Kiyama, mkono wake juu. Allahu akbar, Allahumma ja'alna min almuflihin. Nitamalizia ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi inasema yughfar likulli ithnain wa khamis liman la yushrik billahi shay'an. Kila Jumatatu na Alhamis Allah anawafutia madhambi watu wote ambao hawafanyi shirki. Anayefanya shirki hafutiwi madhambi, si Jumatatu, si Alhamis, si siku ya Arafa, wala si mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni lazima afanye tauba ya dhati na ya nguvu ili asamehewe madhambi yake. Kila Jumatatu na Alhamis Allah anawafutia madhambi yao watu wote, anafutia madhambi isipokuwa watu wa aina mbili: waliomshirikisha, mtu wa kwanza. Hivyo jiepusheni na shirki ndugu zangu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hisabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Jambo la pili, illa rajul kanat bainahu au kana bainahu wa baina akhihi shahna fayuqal da'u hadhaini hatta yastaliha. Tumesema mtu wa kwanza ambaye hasamehewi, hafutiwi madhambi kila Jumatatu na Alhamis ni nani? Mshirikina. Mtu wa pili, watu wawili waliogombana ambao hawasemeshani na wao wanakwama, hawafutiwi madhambi yao.
Tathmini inaonyesha wanawake wengi, si nyinyi, wanawake wengi wengine ni wenye kufanya shirki, na wanawake wengi ni wenye kugombana na kununiana, hawasemeshani. Leo kama Allah ataleta ripoti kutoka mbinguni watu wangapi hawasemeshani, basi unaweza ukaona magomvi ya wanawake ni mengi kuliko wanaume. Tena hata wakikutana kwenye maharusi, kwenye misibani, Sheikh, mimi huwa nakusikiliza sana. Natoa mfano tuko na shekhe wetu, mzazi wetu, mashallah, ndo mstari kaingia, natoa mkono. Sheikh Yusuf, nipe mkono wako. Kamsalimia wa kwanza, kamsalimia wa pili, huyu ndo mgomvi wake, anamruka, anamsalimia watatu, bila ya aibu, bila ya haya, umma wote wanaona. Wewe Muislamu aina gani? Subhanallah, umefikia hatua hiyo? Unajikomoa mwenyewe. Jumatatu hufutiwi madhambi, Alhamisi hufutiwi madhambi, na ukifa unatangulizwa motoni. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath faman hajara wa mata dakhala an-nar. Si halali muislamu kumkasirikia hadi kumsusa na kumnunia na kumhama. Kumhama, mnajua nyinyi mnasema kufanyaje? Kugura, Kumgura zaidi ya siku tatu. Ikifika siku tatu ukafa hali ya kuwa husemeshani na mtu fulani, wewe unapelekwa motoni. Katika riwaya aliyopokea Imam Muslim anasema, man hajara akhahu sanatan fahuwa kaqatli, atakayemsusa, atakayemuhama, atakayemkasirikia ndugu yake mwaka mmoja, miezi 12 ikitimia tu, kule kwa Allah anaandikiwa muuaji, ameua. Hebu pataneni kabla Ramadhani jamani. Huu wito si kina mama tu, hata kina baba, kila anayenisikia, kila anayenishuhudia, ukitaka kusalimika, kusamehewa mara kwa mara na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatoa ofa katika kila Jumatatu Alhamis. Allah hutoa ofa nusu ya mwezi wa Shaaban. Yattali'u Allahu ala ibadihi idha kana lailata an-nisfi min Shaaban fayaghfir lilmu'minin wa yumli lilkafirin wa yad'u alhaqida bihiqdihi hatta yad'a. Taban zimekuja hadithi zingine dhaifu kuhusiana na nusu ya Shaaban, lakini ziko hadithi zilizo sahihi ikiwemo na hadithi hii. Inapofika nusu ya mwezi wa Shaaban ile 15, Allah anawafutia madhambi Waislamu wote, waumini wote, alafu wale wenye chuki, wenye roho mbaya wale. Mimi na wenzangu kidogo tumetembea tembea kidawa maeneo mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kwenda kidawa maeneo mbalimbali. Tumekutana na wanawake, mashaallah tabarakallah, kwenye mihadhara wao wanafika 2000 3000 kuliko hata wanaume. Lakini wanawake wa Mombasa, kitu ambacho nimeona ni miza ambayo wanayo peke yao, wamethubutu kwa michango yao wao wenyewe, kama wamekamata kamata koo waume zao, tena hiyo itakuwa ni siri zao, wakaweza kujenga markazi mbili. Markaz
Matako tetema matako taratibu
koo hapa sasa, hii ndio koo inaitwa.
taratibu.
Kuna markazi mpaka sasa hivi sijaisahau, markaz Muadh, jina lake mashallah, sahaba mtukufu Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, sahaba ambaye alikuwa ni balozi wa Mtume Muhammad, alimtuma Yaman kwenda kufikisha Uislamu, na kwa peke yake aliweza kusilimisha wale watu wote ambao waliwaendea. Mmejenga wenyewe Markaz al-Hanafia, hii ni markazi ya pili. Napoenda Msumbiji, Kongo, Rwanda, Burundi, Uganda, nitaendelea kuambia ya kuwa mna jitihada, lakini wamama wa Mombasa hamwezi mkawafikia. Wamejenga nyumba za ghorofa kwa michango yao. Fahanian lakum thumma hanian. Namshukuru Allah aliyenijalia kuona markazi yenu kwa macho yangu, na niliahidi kama mnakumbuka kwamba nitakuja Allah akinijalia katika ufunguzi.
Na nimetimiza au sijatimiza jamani? Nimetimiza. Mabrukini, Allah wabariki, Allah wape moyo, Allah wape imani, msirudi nyuma. Wallahi sasa wanawake mko vizuri kwenye dini kuliko wanaume. Wanaume Mwenyezi Mungu atusame mitihani. Kuna wengine wameingia kwenye ulevi wa mpira, wengine kwenye ulevi wa kucheza madrafti, madumna. Ramadhani yote ni dumna na makarata. Wengine wanakula majani yale hata mbuzi hawezi kula, la yusminu wala yughni min juu'. Sheikh, mbuzi anaweza kula miraa?
Atakuwa hachinjiki katika mpaka.
Sheikh anasema kila miraa mbuzi hawezi kuchinjwa. Mimi nasema kwa kumalizia, fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Jifananisheni na wamama hawa walioweza kusimamisha markazi hizi, markaz Al-Hanafiya, markaz Muadh na marakiz mengine. Mkishindwa kujifananisha kuwa kama wao, basi jifananisheni nao. Hakika kujifananisha na mwema ni kufaulu kunakotosha. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
No.